Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai mara tu baada ya swala la asiri, na darasa letu kwa leo hii litakuwa linahusiana na fiqhul itikaf, ufahamu wa itikaf, tukizingatia ndilo jambo ambalo limetukabili hapo mbele kuanzia mwezi 20 insha Allah. Kwa hiyo hapana budi kudurusu mapema kupata faida sisi na wengine pia. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na mlango wetu wa leo ikiwa unao mkarara wetu unaoitwa fiqhul itikafi, basi fungua ukurasa namba 18 na mlango wetu unahusiana na hukumu itikafi nisai fil masjidi, hukumu ya kuitakifu wanawake msikitini, hukumu ya kuitakifu wanawake msikitini. Je, inakubalika mwanamke kukaa msikitini kwa nia ya itikafu au la? Fuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na tunaanza kwa kusema hivi: hukumu itikafi nisai, hukumu ya itikafu ya wanawake fil masjidi, msikitini. Yusannu litikafu fil masjidi, inasuniwa vile vile kwa itakifu wanawake ndani ya msikiti, kama yusannu lirijali, kama vile ambavyo inasuniwa kwa wanaume, na wao ni suna kwa itakifu. Ma lam tukhsha minhu fitna, muda wa kuwa haijaogopewa kwa itikafu hiyo fitna. Ma lam yukhsha minhu fitnatun, muda wa kuwa haijaogopewa kwa itikafu hiyo fitna, kwamba labda kuna wasiwasi yule mwanamke ana malengo mengine kabisa kinyume na ibada. Wa illa, kama si hivyo, kunaogopewa fitina inaweza kuja kutokezea kwa itikafu ile ya mwanamke kuitakifu msikitini. Fatumnau minhu nisau, watazuiliwa na hiyo itikafu wanawake, dar'an lilmafsada, kwa ajili ya kuondosha maharibiko. Wa illa, kama si hivyo inaogopewa fitina, fatumnau minhu nisau, watazuiliwa kwenye itikafu hiyo wanawake, dar'an lilmafsada, kwa ajili ya kuondosha maharibiko, yani kukinga. Kwa upande wa dalili kwamba yarhamukallah, kwa upande wa dalili kwamba mwanamke anayo nafasi ya kuitakifu kuwa ni sunna kwa upande wake kama ilivyo kwa wanaume, ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Maisha mairadhi ye Mwenyezi Mungu, zauji nabii, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama kana yatakifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, alikuwa akiitakifu, yani akikaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata tawafahu Allahu, mpaka akamfisha Mungu. Ramadhani 9 alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitakifu. Thumma takafa azwajuhu, kisha wakaitakifu wake zake, min baadihi, baada yake yeye, baada ya kufariki waliendeleza itikafu hiyo mpaka nao wakafariki mmoja baada ya mmoja. Na wakati huu wa Mtume mwenyewe alikuwa anaitakifu, Mtume yuko mbele, wao wako nyuma. Kwa hiyo tunapata dalili ya kwamba wanawake inafaa kuitakifu msikitini muda wa kuwa haiogopewi fitina. Ala kulli hali tu, iwe kwa yule mwenye mume ni kwa ridhaa ya mumewe, na yule ambaye hana mume kwa ridhaa ya yule anayemlea, ima walii wake. Kwa hiyo hilo lifahamike vizuri, na hadithi hiyo tuliyosoma ni muttafaqun alaihi.
Iliyoafikiwa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo kwenye mlango huo hukumu ya wanawake kuitakifu ndani ya msikiti. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.